Hatimaye hatua ya kwanza mafunzo ya namna ya uendeshaji na usimamizi wa mfumo mzima wa treni ya kisasa itakayoendeshwa kwa kutumia umeme imekamilika kwa kundi la vijana wapatao 33 kupatiwa vyeti kwa ushiriki wao kikamilifu kwenye mafunzo hayo ambayo yamekamilika kwenye kambi iliyopo Ilala jijini Dar es Salaam. Zoezi hilo limeshuhudiwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli nchini ndugu Masanja Kungu Kadogosa, mkandarasi kampuni ya Yapı Merkezi, wakufunzi kutoka Uturuki, mameneja mradi wa SGR awamu ya kwanza na pili pamoja na wanafunzi hao. Ambapo kabla ya kufanyika zoezi hilo la utoaji wa vyeti, mkurugenzi mkuu wa TRC alipokea taarifa fupi ya mafunzo hayo ya siku 20, ambapo kaimu mkurugenzi wa rasilimali watu na utawala kutoka shirika la reli Edwin Kalisa akatoa taarifa fupi ya mafunzo hayo.
Ni kwamba tulikuwa na wanafunzi 33 katika package A ambayo inaisha leo, na ilikuwa ni ya wiki 4 ambayo nadhani zimeisha leo. Lakini tutakuwa na package zingine kwa ajili ya practical na hata zingine za nje ili waweze kuwa aware na hii SGR ambayo inakuja mbele yetu.
Elisha Jovini Kajuma ni kiongozi wa wanafunzi hao ambaye hapa anaelezea kwa kina kile walichojifunza kwenye mafunzo hayo ya siku 20.
Huduma ambazo kwa tunazipata, tumepata ni huduma nzuri, walimu wetu wametufundisha vizuri, hasa ukizingatia katika masuala kwenye rolling stock tumejifunza mambo ya security, safety security, tumekwenda site kwa ajili ya kufanya practical Soga pamoja na Dar es Salaam. Tumezunguka sehemu nyingi, kwa hiyo tumekuwa na practical kila wiki, tulikuwa tumekwenda mara mbili.
Ndipo mkurugenzi mkuu wa TRC akatumia nafasi hiyo kuzungumza na wahitimu hao wa mafunzo ya awali kuhusu uendeshaji mzima wa treni ya umeme, ambapo amewataka kuongeza maarifa zaidi ya kile walichofundishwa.
Lakini vile vile you go down, unaenda kujifunza vitu kwa upana zaidi. Na inawezekana kabisa ukienda hata kwenye YouTube or whatever, you can even, unaweza kukuta watu wana lecture the same thing. Kwa hiyo it's up to you guys kwenda ku expand your understanding. As a matter of fact, nitashangaa kama mtasema mko busy. You are busy doing what? This is what we are here for this. Kwa hiyo whatever wengine watarudi si kwenye masaiti kule kwenye nini, lakini take time to expand what you have learned here.
Mkurugenzi mkuu wa TRC akaenda mbali zaidi kwa kuambia wahitimu hao kuwa mafunzo hayo hayajaja kwa bahati mbaya, hivyo wayatumie ipasavyo.
Hamjaletwa hapo kwa bahati mbaya. Kama wengine mtakuwepo kwenye package B ambao kama alivyosema wengine kuna baadhi watajirudia tena, si ndio? Sio kwamba kuna upendeleo, kwa sababu kuna baadhi kutokana na professional yao au nini, inabidi kuna advance, inabidi tuunganishe tena kuendelea kujifunza. Lakini ulichojifunza pale general uielewe vizuri, kwa sababu general basic knowledge, that's why you build, ni foundation. That's why you build vitu vingine vikubwa unavyovitaka.
Mtazamaji, nikatumia nafasi hiyo kuzungumza na baadhi ya wanafunzi waliofanya vizuri kwenye mafunzo hayo, ambapo hapa nikakutana na mshindi wa kwanza, huyu ni David Msusa, pamoja na mshindi wa pili Christina Samuel. Je, wanasemaje kuhusu hatua hiyo ya kufanya vizuri?
Niseme tu ni kwamba kutokana na uzito wa jukumu lililoko mbele yetu ndio kitu ambacho kimenifanya nikanisababisha nikaweza kuweka juhudi zangu nyingi sana katika mafunzo yote ambayo yamechukua muda wa siku 20. Kwa hiyo nilijitahidi sana kwa umakini kuwasikiliza na kuwaelewa wakufunzi wetu wanachokifundisha ili hata itakapofika wakati wa operation tuweze kufanya vizuri katika operation yetu na kuliongezea shirika letu na mathalani taifa letu la Tanzania faida kubwa sana na wananchi wote wakaweza kufaidika.
Yaani kikubwa tumewasikiliza walimu, walitupa notes, nimepata muda wa kuvirudia. Pia kuna video walikuwa wanatuonyesha jinsi operations zinavyofanyika kule kwao, tumeconcentrate. Then nikapresent nilichokipata kwao, nikakijibia mtihani. Na kwa kuwa tumetembea maeneo baadhi kwa TRC, sisi wa trainee wapya, kwa hiyo ikawa ni kama tumeongeza kitu kipya. Kwa hiyo tukawa tumepata knowledge zaidi ya vile walikuwa wanatufundisha hapa, tukaenda kuviona kule, kwa hiyo ikawa rahisi kwetu.
Mtazamaji, baada ya kundi hili la kwanza kumaliza, kundi la pili linatarajia kuanza mafunzo hayo ifikapo Januari 7 mwakani, huku baadhi yao wakitajwa kupelekwa nje ya nchi kwa ajili ya mafunzo zaidi. Naam, mtazamaji, hatimaye mafunzo yamekamilika kwa darasa la kwanza Ambapo mafunzo haya yalichukua siku 20 na hatimaye wanafunzi 33 wameweza kuhitimu katika hatua ya kwanza na wamefanya vizuri, mtazamaji, miongoni mwao akiwemo David Msusa ambaye amefanya vizuri. Sasa ni wazi kwamba hatutahitaji wataalamu kabisa kutoka nje zaidi ya kutoka hapa hapa kwetu, na ifikapo Novemba mwakani, kwa maana ya mwaka 2019, tutakapowasha treni yetu ya kwanza, watakaoendesha ni Watanzania. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC RELI TV.